Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na hii hapa ni Spoti Leo. Kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji David Molinga Falcao pamoja na Ditram Nchimbi, ambapo pacha yao ni noma kunako klabu ya Yanga, ambapo ama striker wawili wa Yanga David Molinga Falcao pamoja na Ditram Nchimbi, pacha yao ni kama imeanza kukubali baada ya kila mmoja kumjua mwenzake wakiwa uwanjani. Hapa wanakamilisha usemi wanaotumia Yanga kwa sasa wa Pen Salam. Hayo yamejiri ikiwa ni siku chache tangu Nchimbi amtengenezea Molinga bao moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na baadaye Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam. Hapo ndiyo pacha ambayo iliweza kuonekana kuwa hatari zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa wanaonekana kuwa wanaweza kuipa timu hiyo ubingwa msimu. Nchimbi ambaye alisajiliwa akitokea Polisi Tanzania bado hajafunga bao lolote akiwa na timu hiyo, lakini uwezo wake wa kukaba, kukimbia na mpira unaonekana kuwa na faida kubwa sana kwa timu hiyo. Uwezo wake umemsaidia David Molinga Falcao kufunga mabao hayo na sasa ana mabao 7 kunako ligi kuu Tanzania bara, akionekana kuwa anamsogelea kwa ukaribu zaidi kinara ufungaji kwa sasa. Hapa anamzungumzia Meddie Kagere MK14 akitokea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hadi kwa sasa amefikisha jumla ya mabao 12, ambapo kwa siku ya jana waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, magoli ya John Bocco Adebayo pamoja na Mohamed Hussein, huku goli la mwisho likiwa ni lile la Hassan Dilunga HD. Kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael hivi sasa amebadilisha majukumu kwa Nchimbi aliyekuwa akicheza nambari 9 na kucheza nambari 7 kama kiungo mshambuliaji katika mchezo ya hivi karibuni ya ligi kuu bara. Nchimbi alikuwa akionekana na mpira pembeni mara nyingi akiangalia eneo la katikati ambalo anakuwa David Molinga Falcao ambaye ni hodari wa kupiga mipira ya vichwa, pia akiwa na uwezo wa kufunga kwa miguu yote miwili. Katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Molinga kama angekuwa makini basi angeweza kufunga mabao zaidi ya moja kama angetumia vyema nafasi alizotengenezewa na Nchimbi ambaye alipiga cross nyingi za kufunga, lakini kutokana na umakini kuwa mdogo aliweza kuzipoteza. Sasa kocha mkuu huyu ameendelea, amesema atamtumia Ditram Nchimbi kuchezea nafasi hiyo ya kiungo anayetokea pembeni, basi Molinga huenda akafikisha idadi ya mabao 15 aliyeahidi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye sio mwingine alikuwa ni Mwinyi Zahera Papa ambaye alitimuliwa na wanajangwani hawa. Nikimnukuu alisema Nchimbi ana kila sifa ya kucheza nafasi namba 7 kama kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni, na kutokana na nguvu kasi aliyokuwa nayo katika kulazimisha mabeki wa timu pinzani, hivyo Nchimbi ataendelea kucheza namba 7 na lengo ni kumtengenezea mabao Molinga anayetegemea krosi kutoka kwake, alisema kocha huyo. Aidha nikukumbushe tu ambapo kwa siku ya jana Yanga waliweza kushuka dimbani dhidi ya Mbeya City na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, ambapo pia siku ya jana hiyo ilikuwa ni happy birthday kwa Yanga ya kuweza kutimiza miaka 85 ya kuanzishwa klabu hiyo, ambapo ilianzishwa mnamo mwaka 1935. Sasa Bernard Morrison mshambuliaji wa Yanga kwa siku ya jana ameweza kuonyesha ushujaa wake mbele ya Mbeya City kwa kufunga bao la kiufundi kwenye sare ya bao 1-1 mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana, ambapo ilikuwa ni siku muhimu kwa wana Yanga ambao wali miaka 85 kuanzia timu hiyo ilipoanzishwa mwaka wa 1935 kama nilivyokujuza hapo mwanzo. Hata hivyo, keki hiyo ilikuwa imeandaliwa haikuliwa kwa furaha baada ya sare hiyo ambayo inawafanya waendelee kuanza mara mbili kama ni kweli wanaweza kubeba ubingwa msimu huu, ambapo kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa na pointi 53. Yanga ambao wameonekana kuwa na morali hali ya juu uwanjani jana walikosa matokeo tu, lakini walionyesha kandanda safi sana huku wakiweza kupoteza nafasi za wazi. Mbeya City ambao kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza walitoka suluhu ya Yanga na Yanga kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, walianza kupata bao La kuongoza kunako dakika 42 baada ya beki wa Yanga Lamine Moro kujifunga wakati akihaa kuokoa mpira huo. Kipindi cha pili Yanga walirudi kwa kasi wakiongoza mashambulizi kupitia kwa Ditram Nchimbi aliyekuwa akipiga krosi, lakini mpira hizo hazikuzaa lolote, lakini kutoka kwa beki mahiri wa sasa kunako klabu hiyo Juma Mdoli Mnyama Mnyamani aliweza kusaidia klabu hiyo kupata bao la pili kupitia kwake mara baada ya kushusha cross safi na kumpata Bernard Morrison ambaye aliunganisha mpira huo moja kwa moja mpaka langoni na kufanya Yanga gaane pointi 1 na Mbeya City iliyo chini ya kocha wa beki wa Simba, wa beki wa zamani wa Simba Amri, hapa namzungumzia Amri Saidi. Kwenye mechi nyingine ya ligi kuu kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prison, mchezo huo ulikataliwa kuchezwa uwanja wa Mabatini, uliahirishwa ukisubiria maamuzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutokana na Ruvu Shooting kuweza kushindwa kwa kuwaisha ambulance ambayo ilichelewa kufika uwanjani kwa zaidi ya dakika 35. Yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia Passport Leo na mimi nitapita nayo. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya ya alama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Ulikuwa nami na wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.